Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona kama Diva the Boss hapa kuweza kumjibu Mange Kimambi kwa kile ambacho anakifanya bwana kupitia app yake, kusema bwana mume wake ni mganga Diva the Boss.
Yep. Mm. Yeah.
Mange Kimambi anasema yule mwanaume ni tapeli, mganga wa kweli alikuwa ni baba yake.
Baba wake mzazi. Mm.
Unaona bwana, anaitwa Mzee Mti Mkavu.
Sawa.
Lakini huyu yeye ni tapeli tu, na watu wanaamini kwa sababu baba yake alikuwa na uganga wa ukweli.
Sawa. Kwa kweli, kwa hiyo wanamwamini pia mtoto.
Wanaamini pia mtoto atakuwa amerithi mikoba za baba, lakini kumbe wala.
Sawa.
Na uganga jamani, sio ule wa nani, naonekana yeye huyo bwana anatumia uganga ule wa visomo, au sio?
Sawa.
Ya, kwa hiyo sasa Mange Kimambi anaamini kabisa kwamba Diva kapigwa, na watu wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba wenda Diva pia alimwamini huyu jamaa, so akawa ameenda kule kutafuta labda hata kutafuta njia ya kuweza kupata mwanaume.
Sawa. Mwana anataka mwanaume. Mm.
Lakini mwisho wa siku sasa akakuta mganga mwenyewe anasema bwana nakutaka.
Mbona mimi nipo? Mm.
Kwa hiyo vitu ni vingi kweli kweli. Mange Kimambi aliweza kuandika mengi na akasema
Mara anatafuta ustaa.
pia yule mwanaume bwana ni mtu wa kutafuta tu star, kwa sababu kwenye event ya kubadilishana pete alikuwa mpaka anaita waandishi wa habari, njoo nioji, njoo nioji, kaa hapa hivi, angalieni kamera, angalieni kamera.
Mm. Anaambia watu wake angalia kamera.
Unaona, kwa ni mtu ambaye alikuwa anatafuta yani mpaka sasa hivi anamtumia Diva the Boss kupata ustaa ili aweze kupata kidogo kujulikana kwenye kazi zake.
Sawa. Sawa.
Sasa bwana Diva the Boss amesikiliza maneno yote hayo, amesoma sana tofauti kwenye page tofauti tofauti kwa Mange Kimambi huko anasema nini, watu wengi wanasema da Diva ujishebedua kule kote, mwisho wa siku umeangukia kwa mganga.
Mm. Mm. Wakina Mwijaku.
Ni kweli. Mwijaku anasema kwamba kuna mtu nasikia huko ameolewa na mganga wa jadi.
Mm. Mm.
Unaona, kwa hiyo mambo ni mengi.
Sawa.
Sasa Diva the Boss amekuja na kusema kwamba gossip pages lie a lot for likes and followers. Anasema it's just a business, so don't believe anything you read online. Anasema kwamba siku zote peji za umbea zinadanganya sana ili tu kupata followers na likes.
Mm.
So anasema ni biashara ambayo inafanyika. So msiamini kile kitu ambacho unakisoma.
Ni mitandao. Kwa maana yake unakuta mtu ametengeneza story, kumbe hiyo story yenyewe sio ya ukweli, haina ukweli wowote. Kwa hiyo naamini alichokiandika Mange Kimambi kuhusu mwanaume wake kwamba na wanawake wengi, vitu kama vile wanawake wawili, Diva ni watatu. Diva anatuambia kwamba tusiamini, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaandikwa tu mitandaoni, mtu anatafuta likes na followers. Mm.
Amekuja pia na kusema kwamba mkimaliza kuongea na kufanya mnachofanya, mniache na mume wangu.
Mm. Tabaki na mume wangu. Watu walifikiria labda wakimwandika Diva kwamba atasema kwamba mimi hapa ni kumbe hapa hamna, kumbe hamna kitu cha maana kabisa nimegundua.
Atamkatisha upepo.
Yaani hapa nilikuwa nahisi nimepata mwanaume, kumbe na wanawake wengine zaidi, mimi ni watatu. Kwa hiyo wakaamini kabisa huenda anaweza aka mind, lakini ndio hivyo akaweka msimamo. Unajua kabisa kweli mwanamke ana nia ya kuolewa, ndio anaamua kumpambania mume wake, wanaomchafua, wanamuongea vibaya. Anasema kwamba mkimeweza kuongea nyewe ongeeni yote, sisi tumeweka masikioni tumeweka pamba hatusikii. Mkimeweza kuongea mniache mimi na mume wangu niendelee kuenjoy maisha.
Na Diva the Boss kumbe anaonekana basi amependa.
Yeah, anampenda mume wake, anampenda. Na itakuwa hivyo sometimes mwanaume au mwanamke umdefense mume wako, lakini vile vile mwanaume umdefense mke wako. Kama vile juzi Rayvanny ameweza kusifiwa sana baada ya kusimama na kumdefense mwanamke ambaye kazaa naye Faima. Watu wasema kwamba yes, uko vizuri sana, nini nini, vitu kama vile. Na kwa hiyo ndo mambo yalivyo. Diva the Boss na ameamua kwamba mniache na mume wangu, hata kama mnaongea vipi, mnaona mimi labda nifanya hiki si ni sio kizuri, mniache mimi na mume wangu, mwache na maisha yake. Mambo ni moto.
I say, ila yuko vizuri. Yuko vizuri.
Kawaida.
Mimi nimempenda kwamba bwana hata kama wanasema mwanaume tapeli na nini, lakini ndo mume wake sasa atafanyaje?
Na msiamini.
Watu wanaolewa na majambazi.
Ila anasema yeye msiamini maneno ambayo wanaandika watu.
Lakini pia msiamini haya maneno ambayo huenda yakawa sio mganga.
Mganga yeye ni mganga. Kwa sababu sasa kwenye bio yake pia anajielezea mtu wa visomo si ni nini nini. Kwa hiyo maana kama ni mtu wa visomo maana yake mwamba ni mganga yule.
Yaani ana vyeo vingi sana pale. Kwa hiyo unaona yeye sio kwamba sio mganga, watu wanamfahamu. Unajua watu wanakuwa wanaishi upo kwenye jamii.
Hapa yeye anasema ni ushauri kwenye bao yake. Ushauri maanake ni mshauri, love counselor, mshauri wa mapenzi, motivational speaker, sawa, advisor, therapist, sawa, marriage strategist, sawa, inspiring the world, sawa, lakini vile vile visomo, alafu na Dr.
Okay. Sawa. Sawa. Sawa.
Love.
Okay. Kwa kwenye visomo tunazungushia hapo hapo. Kwa hapa unaona pesa tayari ni mtu wa hivyo.
Ndio kwenye visomo ndo tunazungushia hapo.
Kwa sababu vile vingine vyote si yani issue vile vyeo vya kwamba mimi Dr. Love, si marriage counselor, nini nini, lakini issue kubwa narudi ni mtu wa visomo.
Okay. Kwa maana yake hivyo sasa hivyo kwamba yeye kusema yeye ni mshauri wa mapenzi ndio kama hivi.
Hivyo ni vya ziada.
Kama hivi.
Kufanyi wewe kuwa playboy, inakufanya wewe kuwa confusing human being. Watu saizi wanajenga manyumba matano matano, biashara tano tano, magari matano matano. Wewe uko busy kutengeneza wanawake watano. Kuwa na mwanamke mmoja,
Sasa jamaa sema
Anajichanganyaga mwenyewe.
jamani anasema
wanawake watano haikufanyi wewe kuwa playboy, inakufanya wewe kuwa confusing human being. Watu saizi wanajenga manyumba matano matano, biashara tano tano, magari matano matano. Wewe uko busy kutengeneza wanawake watano. Kuwa na mwanamke mmoja, alafu yeye huyo mmoja fungua naye biashara tano.
Yeye ambao ana wanawake wawili. Kwa yeye atafungua nao biashara 10.
Asema nini? Hata pastor au shehe anapokufundisha neno la Mungu, inawezekana sometimes asio anafanya yeye kile kitu ambacho anakufundisha, lakini ukikifikiria unaona hii hapa njia ya kwenda mbinguni, hii hapa njia ya kwenda mbinguni, yani njia ya kwenda, yani ni kunyoka, lakini ukanyoka kweli ukafika, lakini yeye asifike.
Okay. Yep. Unakuwa kanafanya kazi. Kweli. Matendo yake yanakuwa tofauti. Sasa mtu akimwona pastor, akimwona shehe anakunywa hata pombe, asema huyu si mchungaji wa kanisa fulani, anakunywa pombe. Kumbe pombe ni kawaida. Na nitakuwa nakunywa. Yeye kakufundisha nini? Usinywe pombe.
Fanya kile alichokufundisha basi.
Pombe ni dhambi. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kukuelekeza. Kwa hiyo wewe ni kutekeleza. Wewe ukiona kwamba mwana mchungaji ambaye namuonaga ni mwema kabisa, nimuona ana baby, ana katoto kabichi, inakuwa sio shikaji.
Ndio maana sasa Diva the Boss anamuuliza mume wake kwamba ulikuwa na mpango wa kuoa wanawake wawili? Akasema no. Akasema why sasa umeoa wanawake wawili? Akasema kwamba unexpected always happen.
Okay.
Kwamba bwana siku zote vitu ambavyo visivyotarajiwa waga vinatokea.
Vitu ambavyo sitarajii. Sawa, katika maisha. Kwa hiyo mimi mwenyewe sikuplan hivyo, lakini imetokea. Sio mbaya.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.